Shemeji mambo. Kwa kweli hii nyumba ni ya moto kweli.
Ndio, wewe si mwanamke mwenzangu. Alafu hivi mbona unajisaulisha? Hapa si nyumbani kwangu.
Da, umenitaja hapo. Alafu jiangalie vile ulivyo. Mie nina wasiwasi, wewe ulimroga ndugu yangu.
Nini kinaendelea hapa nje? Ha?
Si ni huyu malaya wako anafika na kuanza kunitukana.
Wewe koma wewe.
Lakini
Lakini nini? Unapataje nguvu ya kumuita mke wangu malaya? Alafu kuwa na adabu kwa shemeji yako bro. Huyu ni mke wangu sio malaya. Na hisi tumeelewana.
Mbona nakusalimia rafiki yangu na umenyamaza?
Wewe sema kilichokuleta.
Debora, maneno ambayo ninasikia ni ya ukweli? Mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Nisikilize, kwa sasa hivi sitaki marafiki na wala sitaki kujua ulichokisikiliza. Naomba niwache nilivyo.
Katika maisha yako usiwahi muacha mwanaume mwerevu kwa sababu ya mwanaume mwingine mwenye pesa, kwa sababu huyo mwanaume uliyemwacha leo, kuna siku utakuja kulia kwa ajili yake.
Nisikilize wewe, wewe na ushauri wako. Ulivyoingia geti ile pale, toka.
Sawa, mi naondoka, ila kumbuka majuto ni mjukuu.
Naondoka. Na kama unavyoona mazingira hayapendezi, hivyo naomba upaoshe pakuwe pasafi. Na nitakaporudi pia nitakuwa na njaa, hivyo naomba nipate umepika. Umenisikiza mke wangu eh?
Unajua kuna vitu inanichanganya kwenye akili yangu najua. Unajua mimi nilitegemea kwamba wewe ni mwanamke ambaye unaweza ukanitia moyo wakati niko siko sawa. Nilitegemea unaweza ukanitia moyo wakati siko vizuri. Unajua vizuri maisha yangu yameyumba. Alafu wewe ndo kwanza unanipa mawazo. Mpaka unadiriki kuniita mimi mke wako. Hivyo unajielewa unachokiongea wewe? Ha? Nataka unisikilize vizuri. Mimi sio mke wako. Na ni mimi ni mwanaume ambaye anajitambua. Hapa ni nyumbani kwangu. Sasa usinichukulie kama mimi ni taira. Kuwa na heshima na adabu. Niheshimu kama mimi mume wako. Tofauti na hapo. Tofauti na hapo. Nimekupa nafasi unatamba sana. Umejisahau. Sasa dawa yake iko motoni. Kuna siku utakuja kulia na utatamani kuja tu kuniomba msamaha, ila hiyo nafasi haitakuwepo. Kwa makini na maneno unayoongea.
You're wasting my time.
Wanawake wote mwalimu wao ni vipofu.
Hey, ndugu, siku hizi unabadilisha kaa nguo. Nimekutana na mdada kutoka hapa ndani. Huyo naye ni nani? Mbona baba unanistua kunaendaendaje?
Yaani hata baba usiulize, kuna kazi amenipa. Na hiyo kazi amenipa naona ni hatari sana.
Hatari, kwani kazi gani? Kwa vile nakujua kuna kazi ngumu kwako.
Wamenipatia kazi ya kumtongoza mwanamke.
Rashid, mambo.
Poa madam, niambie.
Kuna kazi nataka nikupe. Sijui kama utaweza kuifanya hiyo kazi.
Kazi gani hiyo?
Kuna msichana nilitaka umtongoze.
Inaonekana hii kazi ni ngumu, lakini naweza kujaribu kadri ya uwezo wangu.
Fanya uwezavyo. Ikiwezekana utoke naye kabisa kabisa. Alafu na nitakupa kiasi chochote cha pesa unachohitaji.
Na nataka picha yake na uniambie anaishi wapi.
Anaitwa Debora na anatoka na mwanga pale juu. Picha yake hii hapa. Na nitakutumia kwenye simu yako pia.
Sawa madam, sitakuangusha.